Mama, ujio wote unauona hapa, sisi bwana kwa ujumla tumekuja kukuomba msamaha kwa vitendo alivyofanya bwana Tete.
Ndio.
Yaani tumekukosea na pia tumewakosea wote kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kuomba radhi kwako ili bwana Tete arudiane na mke wake.
Bana, mimi nimewasikia, lakini mimi sio muongeaji mkuu, maana muongeaji mkuu yupo, Zeya yupo, ndo ayamalize.
Zeya, unasemaje?
Mimi sina cha kusema kwa kuwa mkosaji mwenyewe yuko hapa, tumsikilize.
Mama mkwe wangu, mke wangu, pia na shemeji yangu, naombeni mnisamehe sana. Mimi ni mwanadamu, niliteleza, bado nampenda mke wangu, naombeni mnisamehe.
Mama, umemsikia kijana?
Mimi nimemsikia.
Ina maana kalitambua kosa lake. Na siku zote wahenga wanasema kwamba hakuna binadamu waliokamilika.
Unajua binadamu huwa wakikosea mara nyingi huwa ni jambo la heri sana anaporejea na kuomba msamaha. Lakini labda tumuulize shemeji yeye anasemaje kuhusiana na swala hili.
Mimi mume wangu nimemsamehe, turudi nyumbani tuendeleze familia kama zamani, maisha yaendelee.
Pole mpenzi wangu, mimi najua haya yote anafanya Bigi, ila mimi sitajali fitina zake. Mimi nitaendelea kukupenda.
Asante sana Tunu, na kama kweli unanipenda kama hivi, na ndio maana kila siku nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kukuweka maisha marefu. Nakupenda sana Tunu.
Sawa, usijali, mimi ni wako na nitabaki kuwa wako, sitatamani kukuacha. Nakupenda sana Zeze.
Eti mume wangu. Jamani. Mume wangu, mbona hujaniachia hela ya kula? Na hii hali ndio kupo nayo, nahitaji nile mara kwa mara.
Mimi hela sina. Alafu hivi nadhani ulivyonizalilisha mbele ya wazazi wako, mbele ya familia yako, nadhani mimi nilifurahi, si ndio? Mimi kuja kuomba msamaha kwenu.
Lakini mume wangu, wewe maneno gani unayoongea? Mimi nahitaji kula.
Nimeshakwambia hela mimi sina. Rudi ndani ukalale, na kama utaendelea kunipigia kelele, nadhani unanifahamu jinsi nilivyo.
Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima tu.
Ah, samahani kwa usumbufu. Tunu, kwenye wasichana hapa kijijini, wewe ni msichana mzuri sana. Tena hakuna ambaye anayekupata hapa kijijini. Tunu, nimevutiwa kuwa na wewe. Nahitaji uwe mtu wangu.
Samahani kwa hilo umechelewa, kwani yupo nimpendaye kwa dhati ndani ya moyo wangu na sitatamani kumwacha kamwe.
Tunu. Yaani ukinikubalia tu nitafanya juu chini nikuoe.
Sikutaki.
Nakutaka.
Sikutaki.
Nakutaka.
Toka bwana. Ila fresh.
Mama,
Be,
unajua uamuzi alioamua kuchukua dada sio uamuzi mzuri, na sijapenda kabisa katika uamuzi wake, na sijauelewa kabisa. Mimi naona kama dadangu anakwenda kupotea sasa, anapotea.
mwanangu Zeze, yaani yote hayo nimeshayaongea, lakini watoto wa sasa hivi hawasikii wazazi wao. Analoliamua ndo hilo hilo. Kwa hiyo naona tumwachie mwenyewe
Mama, unaweza ukasema tumwachie mwenyewe bila kujua kwamba ndo tunazidi kumwangamiza. Acha nimwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuishi maisha mazuri, maisha yenye amani na furaha pamoja.
hilo nalo neno, tumwachie mwenyewe na tuzidi kumwombea. Sawa?
Sawa mama,
Wewe si uliniambia una njaa?
njaa yenyewe imepotea.
Acha mawazo bwana, acha nikuletee chakula ule, achana naye.
Mama, unafahamu ninavyompenda dadangu.
Wewe unampenda kuliko mimi mamake. Wacha nikakuletee chakula ule bwana.
Digo.
Ndio maana.
Jua kali sana.
Jua kali. Huyu mtu alipewa funguo. Hatari sasa hivi. Hatari.
Ah, Bigi. Naomba ndugu yangu. Safi.
Niambie Bigi.
Bigi huyo. Eh bwana.
Sasa sisi tunamkatisha huyo anaitwa Big Boss.
Kaenea huko. Ah, mimi nimeenea bwana. Hivi bwana, kwani mimi nakaa peke yangu?
Bigi bwana. Kuja. Sogea huko mjomba. Sogea huko, sogea huko.
Haya bwana.
Huyu bwana anaitwa Big, kitu amkatisha anaitwa Big Boss.
Sawa sawa.
Ndio huyu bwana.
Nimekuwa nini mmekaa hapa mnapiga piga stori za uongo? Eh?
Ndugu yangu basi tunazungumzia hapa jua kali sana kuliko vitu vingine.
Basi wacheni na hayo.
Sawa.
Bwana Digoe.
Ndio.
Bwana, mzigo wetu ndio.